Kwa nafasi ya serikali imefanya ili nyinyi mpate elimu nini bora. Nipende kutumia nafasi hii kuambieni kwamba muwe wazalendo, muisemee nchi yenu vizuri, mumsemee Mama Samia vizuri, kwa sababu hivi vitu vyote sisi leo tunakuja hapa kumwakilisha mama nani? Mama Samia. Mimi na kakaangu tukifika kule tunaomba, lakini bila Mama Samia kuidhinisha vitafika huko? Kwa hiyo hivi vyote vinafanyika chini yake, apange budget, atafute hela huko na huko, ahakikishe watoto wake wanaishi nini? Vizuri. Kwa hiyo naomba mabinti, vijana, mkawe mabalozi wa nini? Wazuri kwa nchi yenu na wazalendo. Leo tumeleta vitu vichache hapa, lakini tuna imani kwamba vitaongeza ufaulu. Kweli si kweli? Yaani najua kwa kiasi fulani walimu tutakuwa tumewapunguzia mzigo. Kwa hiyo mitihani ya majaribio itakuwepo mingi. Lakini pia napenda kuambia kakaangu tunabidi tufuatilie. Maana tunaweza tukanani hivi tukawa tunakuja kwa nini watoto hawajafaulu tukawa tunawalaumu. Hawa watoto wana tabia ya kutega shule, kweli si kweli? Acheni tabia ya kutega. Muwe mnakuja shule mnasoma. Walimu watatunga mitihani, lakini ni jukumu lenu kufaulu.
Mimi nahitaji Ushetu pia tupate madaktari wanaotoka kwetu, tupate marubani wanaotoka kwetu, lakini sasa lazima tupate wale walimu.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa sisi hili ombi tumelibeba na mwenzangu, tutalipeleka. Tutalifikisha na walimu hao mtawapata. Na sisi ndio maana vifaa tunazidi kuzileta.
Karibu.
Lakini waombe walimu na watia moyo. Ofisi ya mbunge iko pamoja na nyinyi. Mnavyoona hapa tumekuja, nilipopeleka kilio tu kwa mbunge mwenzangu pale amenyanyuka, leki alivyoleta gharama kubwa. Mama wa watu kajitoa akasema hapana, Mheshimiwa mbunge na kuheshimu sana, tumekuhangaikia jimboni, tunaleta. Kweli ameleta, tumpigie makofi kwa kweli. Ni swala la kujitoa. Kutoa ni moyo.
Kabisa.
Sio kwamba labda yeye vimejaa mno.
Kweli kweli.
Kutoa ni moyo.
Kweli.
Kwa kweli Mheshimiwa mbunge nikushukuru sana kutoka moyoni. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Ushetu nakushukuru sana. Kwa kweli endelea na huu moyo wa kujitoa, endelea kulitembelea jimbo hili, tembea hata kama sipo wewe njoo tu, huku mimi kwangu huko huru, tembea muda wowote. Njoo watembelee wanawake wenzio. Unaona hapa mabinti wanahitaji huduma nyingi za msingi. Njoo watembelee mikopo, watafutie fursa. Huku kwako tembea usiku na mchana, ni pako huru kabisa, ni jimbo lako hili. Sisi kazi yetu tusaidieni hawa watoto hawa, tunahitaji ufaulu uongezeke. Nahitaji elimu, mapinduzi ya kielimu katika jimbo la Ushetu. Najitahidi sana kuzungukia shule zote. Najitahidi sana kuzungukia pia hospitali zote. Yaani taasisi zote napita, tunazungumza kwanza kirafiki. Mimi nitakuja pia tuongee na walimu sisi sasa ndani, tuelezane pia changamoto zingine. Ili mradi mazingira yenu yawe rafiki kwa muda wote, ili wanafunzi wetu wafundishwe kwa moyo mweupe kabisa, na nyinyi mnaofundishwa mbadilike. Achana na senta. Mnaziona senta hizo? Achaneni nazo. Humo senta sio pa kutafutia mume. Humo. Yaani mume wako ni kitabu na mke wako ni nini? Ni kitabu. Kesho tunahitaji msimame hapa mkiwa mawaziri. Mkiwa na digrii zenu mmetulia. Lakini ukihangaika kutafuta mwanaume sasa hivi unaenda kupotea unakoenda.
Kwa majina naitwa Dennis Agustino Matias. Nashukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutuletea vifaa hivyo, maanake tulikuwa hatuna. Hivyo vifaa vitatuwezesha sisi kufaulu mitihani yetu. Kwa hiyo sasa tunampongeza kwa hilo, maanake tutavitumikia ipasavyo.
Kwa majina naitwa Laeli William Ramazani. Nimefurahi sana Mheshimiwa mbunge kutupatia hivi vifaa vya kuchapishia mtihani. Zamani walimu walikuwa wanasumbuka sana. Sasa hivi tumejionea wenyewe kwa macho yetu mawili, papo kwa papo tumepata vichapisha mitihani. Sasa hivi kazi iendelee, na Ubagwe ndo hii, wanafunzi ndo hawa, na vifaa ndo hivi.